Wasikilizaji wetu wa Red Pro Media, jana tulikupostini makala ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na baadhi ya watu wanaosemekana kwamba walitembea uchi katika mji wa Baraka. Walikuwa na wanaume na wanawake, na habari hii imeleta sintofahamu nyingi nyingi. Kwa hiyo tukasema ngoja tumtafute Mzee AMSI WILONDJA kwa ajili atupatie ufafanuzi wa kile kilichokuwa, je, nini, kwa maana kuna vitu vingine vinasemekana kwamba sio mara ya kwanza amefanya hivyo. Kwa hiyo tusikie kutoka kwake. Mzee wangu za saizi, jambo mzee wangu.
Jambo sana.
Aha, ehe.
Jambo sana. Naam.
Kutembea uchi
Si utakosaje kutembea uchi wakati umefurahi bwana?
Yakutumba mambo mazito. Yaani kumbe malengo yenu nini? Malengo yenu nini ni Yakutumbaje kuwa president mumugeuke Corneille Nangaa. Sasa mnatuangusha sana. Yaani mko wageugeu. Oh, mpo kwa sababu ya kupigania Felix Tshisekedi, kumbe hicho hicho kiti ndio mnagombania.
Haya. Eti eh?
Ehe.
Jamani, lakini hivi sasa si unasikia tarehe 25 leo, mimi nakuuliza vipi sherehe imepitika au?
Sherehe gani unazungumzia? Maanake hapa kidogo umeshanirusha faili zote.
23 Machi M23.
Oh, 23 Machi silikuwa.
Tutasherekea Kinshasa.
Aha.
Tarehe 23 Machi itaenea, tumeshashika mji wa Kinshasa.
Yes.
Umeushika?
Itabidi niwaulize M23 kama saizi wako wapi.
Aya, waulize wewe tu wapatie taarifa kwamba katika jiji la Baraka kumepitika mama fulani ambaye ameonyesha nguvu za asili ambazo zilizomfanya atembee uchi katika jiji kubwa la Baraka. Kutembea uchi wengi wanakuchukulia kama jambo la kushtusha, na ni kweli ni la kushtusha, lisilo la kawaida kwa binadamu wa kisasa, lakini ndo vile ndo maumbile ya asili na imeacha watu katika taharuki nyingi. Wengine huenda ni uchawi, wengine huenda ni wakiita kwamba nguvu za mababu, wengine kila mtu anapeleka taarifa zake tofauti tofauti,
Na wewe unachokiamini
lakini si kwamba ninachokiamini, ila tu nina habari sahihi za matukio ya mama ule basi.
au unachokijua kuhusiana na hilo swala?
Si kwamba ninaamini au nisiamini, wala mimi namjua simjui, lakini tu ninachotaka kutoa ni taarifa sahihi za matukio ya mama ule.
Okay. Naam.
Mama si msazi, uchawi hauna uthibitisho, lakini ninachokijua ni kwamba ni mama aliye na nguvu fulani za asili zinazopita za sisi binadamu wengine, kwa sababu mama ule kwa matukio kama yale ndiyo mara yake ya tatu katika maisha yangu mimi ya kawaida ya kuishi toka huko kwetu Baraka ambako tumezaliwa. Kwa hiyo kila anapofanya tendo kama lile, kuna tukio lenye nguvu dhidi ya taifa letu linalojitokeza.
Kila anapotembea bila mavazi.
Ameshawahi kujifanya, yes, ameshawahi kuvifanya, ile ni mara yake ya tatu kadri ya muda huu, ikiwa amefanya zaidi ya hapo, lakini nakumbuka matukio matatu ambayo tayari ule mama ameshafanya.
Okay.
Kwa hiyo si mtu ni mtu wa kawaida anapokuwa katika maisha ya kawaida, lakini hayo akiingia katika mazingira kama yale ni taarifa ambayo anatutolea mara nyingi sana.
Umesema ni mara ya tatu, na kila linapotokea kuna tukio zito linakuwa linafanyika, na hili swala la saizi ni kwamba William Yakutumba anatakiwa kuwa rais. Nguvu hizo zinatakiwa zimfanye awe rais. Jibu mzee wangu, nimeshaishia hapo.
Bon, hilo si jambo la kushtusha. Uweke akilini kwamba ndiyo Yakutumba nani, Mheshimiwa Tshisekedi yuko kwenye muhula wake wa mwisho, usisahau hilo. Hata kama machokozi yameletwa ya kutoka M23 Rwanda nini, inawezekana kwa njia ya kisiasa.
Nalikumbuka hilo.
Mara nyingi mimi huwa na kuepuka kukujibu kwa masuala ya kisiasa kwa sababu siasa ina mikondo tofauti. Tunawaona wa M23, lakini kuna mengi ambayo M23 imeshiriki sana na rais aliyepo madarakani leo, kutoka kwenye makubaliano huko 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 mpaka wengine wanamuita rais kama ni kigeugeu. Yes, inawezekana. Lakini huko sisi hatuendi. Tuelewe pia kwamba tabiri yoyote ambayo inaweza kutokea ya mtu yeyote kwenda kuchukua urais haiwezi kuwa ya kushangaza ikiwa kama hashiki bunduki kwa kuleta uasi katika nchi. Sasa hivi Amuri William Yakutumba hajaleta uasi katika nchi. Kwa sasa hivi bado ni mtetezi wa nchi.
Yakutumba mwenyewe amepokeaje swala?
Kwa hiyo Yakutumba sasa hivi yuko kwenye mapambano, hakuna wakati wa yeye kusikiliza habari kama hizo. Kama ni ujumbe kwenda kwake, umeenda tu ni ujumbe, lakini sasa hivi Yakutumba anaelekea kwenye mapambano.
Naam.
Amezuia sherehe ya M23 kwenda kufanyika Kinshasa. Sasa wako wanasherekea katika Feta Mbunda, ziko zinashika hivi katika jiji karibu na jiji la Bukavu.
Unamaanisha nini Feta Mbunda?
Ndivyo wanavyoiita hao ndugu zetu hao. Wakitaka kuambia, wakitaka kukunyamazisha na kuambia ufiti mbunda numwami. Ah, sawa. Sasa nao wako nazo, walitukuta hatuna nazo. Sasa hivi Yakutumba ndo anawaonyesha kwamba ufiti mbunda numwami.
Okay.
Lugha zao hizi. Naam.
Watu wameonyesha mtazamo tofauti sana kuhusiana na swala la kutembea uchi, na wengine wakawa wameenda mbali kwamba ndo tatizo ya watu kutokwenda shuleni hiyo.
Naam.
Na hizi ni zile comment ambazo tumeanza kuzipata kwa watu wa maeneo ya kule Mabukavu mawapi. Kutokana na mijadala ambayo inakuwa imeendelea kwamba Fizi wamekuwa wakijiingiza kwenye silaha kwa sababu hawana kazi, hawakusoma, sio wasomi.
Naam.
Na sisi watu wa Bukavu ni wasomi, hatuna muda wa kupeleka watoto wetu kwenye mambo ya kushikashika silaha. Tuna maduka, tuna nini, tuna biashara zetu. Hatuwezi kuruhusu watoto wetu waingie kwenye mambo ya nani ya silaha ya nini, kushika bunduki. Kwa hiyo hapa kuna maswali mawili. Moja kwanza ni hili la wao kuwa wanazungumza vile, alafu ionekane kwamba eti bana wazalendo wetu ndio wanaenda kule kwa ajili ya kuwatetea.
Naam.
Maana yake kwamba ni kama vile hawatoi ile shukrani ya kusamini kile kinachoendelea. Lakini pili, swala la wao kulihusisha na swala la elimu, alafu hili swala linakuja kujitokeza, wameanza kuitumikisha kama vile ni swala la kichekesho, kwamba ndo tuliwaambia vile kwamba bana hawa watu si wasomi, ndio maana wanajiendesha vitu kama hivyo.
Mm-hmm.
Mzee wangu, tunataka tusikie busara kutoka kwako.
Kama ninavyozungumzia tena ni kwamba swala la elimu haliwezi kujumuishwa jamii nzima. Sidhani kama jamii nzima ya Washi ni wasomi, hilo si kweli, na hatuwezi kusema jamii nzima ya Wafuliru, Wabembe au wengine au wanaowapigania wanaoshika masilaha kwamba wote ni wajinga hawakusoma. Hilo pia haliendani na akili. Tuna mawaziri ambao ni Washi, tuna mawaziri ambao ni Wabembe, tuna mawaziri tuna watu ambao wameshikilia ngazi za juu za utawala ambao ni watu wa kabila hilo hilo ambao wanafanya vitu hivi vya kichekesho. Kwa hiyo swala la elimu halijumuishi jumuiya nzima, hapana. Lakini pia watu wa Bukavu kusema kwamba wamesoma sana, ndio wao ndio wako kwenye mazingira sahihi yanayosababisha kwamba wapate elimu ya kutosha, hiyo sipingani naye. Ni kama leo utakuta kwamba kutakuwa katika siku zijazo tutakuwa na watu wa kutoka Seed ambao ni jamii ya Kibembe itakuwa na wasomi wengi kushinda kabila zingine nyingi sana katika Kongo, kwa sababu ndio wengi Marekani sasa hivi ambao wanasomea masomo wako katika mazingira mazuri, maeneo mazuri ambayo inawaruhusu kwamba watoto wao waende shule, na sasa hivi wanasoma kuliko hata hao Washi wenye bado wanasomea Bukavu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba masuala ya elimu hauwezi ukajumuisha kwamba jamii nzima, hapana.
Unajua mzee wangu waga tena niseme hadharani.
Naam. Lakini pia kutokana na vitendo ambavyo anasema,
Naam.
eti
Nilitaka tu kusema kwamba mara nyingi nikiri tu waziwazi kwamba waga napendaga majibu yako.
umeulizaje?
Waga unawaga na nijibu vitu ambavyo yani vinanifurahisha. Tuendelee mzee wangu.
Hayo ndo majibu sahihi. Mimi tunapochanganua mambo, tusichanganue mambo kwa ukiegemea upande. Na unapoona kwamba nasisitizia jambo, nasisitiza kile ambacho najua, nisichojua nitasema sijui. Waafrika wengi tumehusishwa, tumerisishwa na ukoloni kwamba kunapofanyiwa mambo ya mshtuko kwetu inachukuliwa kwamba ni uchawi au ni ujinga au ni mambo yasiyofaa, ndio kwetu. Lakini mambo hayo hayo yakipitika katika mazingira mazuri ya kizungu, unasikia oh, wanafanya maji. Sasa utofauti uko wapi? Utofauti uko wapi?
Na
Kutembea uchi tunaona wengi hapa Ulaya, wengi hapa
yes, na nilitaka kusema pia hata mila nyingi sana desturi naona wanafanya vitu kama hivyo.
tuko Marekani sasa hivi. Ni wangapi wanawake tumewaona ambao wanatembea uchi? Ni wengi tu.
Yes.
Eti
Nimekuwa nikiona hizi mila nyingi sana na desturi zinafanya hivyo ya.
yeah, mimi nasema kwamba katika mazingira ambayo tunaishi sasa. Kwa hiyo yeah, lakini tukizungumzia swala la mama huyu ambaye kitendo ambacho amefanya katika jiji lile, na kuhakikishia kwamba halikuchukuliwa kuwa jambo la ujinga, hapana. Kwa sababu unajua mtu mwingine tu yeyote akijifanyia vile, nyuma yake kungeenda watoto wakienda wanazomea kama kuzomea kwa aibu. Lakini kutembea kwa mama hule, umeona jinsi kilichotokea. Si kwamba alichukuliwa ni jambo la aibu, hapana. Badala yake wengi walimkingia, wengi walimfuata ili waone atimize malengo yake na kile kilichomfanya, na ndiyo ilichofanya sasa watu kujua kwamba huyu mama ni nani,
South Africa nimekuwa nikiona video zinaonyesha,
na ndo hapo watu wamepata sasa tafsiri.
nasema hivi, South Africa nimekuwa nikiona baadhi ya watu vijana au hata wamama nini wa baba nini wana tukio lao fulani ambao linakuwa lina mila na desturi ambao wanakuwa wanacheza wakiwa hapo uchi, vitu kama hivyo, wanavaa tu labda tu mangozi kidogo kidogo kuwaficha labda tu sehemu fulani, lakini wanakuwa wapo uchi kabisa.
Ndiyo hizo mila na desturi kwenye nchi ya Afrika Kusini katika ufalme wa Wazulu, lakini pia ukienda Swaziland katika ufalme ya watu wa Swaziland, mwami wao ule anaitwa nani, Mswati nadhani kama sikosei, nani, okay, lakini ni mfalme, ndo mfalme anayetawala Swaziland, ulifanya kila mwaka.
Naam.
Kwa hiyo ile ni mila na desturi ya watu wa kule, na pia uchukuliwa kwamba ndio sehemu mahali ambapo mfalme anaongezewa nguvu kila mwaka kutoka kwa wasichana mabikira ambao wanachaguliwa pale, lazima watembee uchi mbele ya mfalme.
Yes. Okay.
Kwa hiyo wao katika mila na desturi zao, ufalme hutiwa nguvu fulani kutoka kutembea kwao uchi mbele ya mfalme, na ni jambo la kawaida katika falme hizo mbili.
Yes. Ulisema kwamba iti nani ya
Kwa hiyo alichofanya yule mama kwangu si jambo la kushtutisha, kwangu si jambo la kushtusha, lakini badala yake ni ujumbe mzito kwa jamii yetu, na si mara yake ya kwanza mama ule kusema vile, kama ninavyokuambia.
Nasema hivi, ulisema kwamba sio mara ya kwanza, kama vile jinsi umerudia hapo hapo, sio mara ya kwanza, na amekuwa akifanya hili tukio, na akifanya hivyo kuna kuwa matukio mazito ambayo inakuwa inatokea.
Naam, naam.
Unaweza kutukumbusha japo kama labda unakumbuka matukio mengine mawili alipofanya hivi ni nini ambacho kilikuwa kimetokea?
Mara nyingi yanahusishwa na hawa wapiganaji wetu. Yeye ndiye aliyetabiri, inakuwa kama tabiri hivi, kuondoka kwa mzee Jenerali Dunia, kumtoa porini na kumpeleka katika miji tulivu. Yeye alivitabiri huyo mama na vilitokea.
Yes.
Sijui kama yeye ndo alilazimisha sasa serikali ifanye vile au hapana, lakini alivitamka kabla ya yule mama. Si mfanya siasa, lakini akijitokeza tu anavifanya hivyo barabarani, utashtuka tu okay, mzee Dunia wamemchukua, hayuko tena nani, wamemchukua wamemweka kuwa general, wakamchukua kuwa general na hakupita muda ameenda Kinshasa. Baadaye ya muhula wake ulipotimia, au wamemweka katika jiji la Bukavu, yuko mpaka leo.
Okay.
Lakini yule dada alitabiri akiwa na miaka 18 akafanya hivyo.
Okay, so kwa hiyo hili swala alilolifanya sio kwamba eti bana Yakutumba ndosa hizi anaenda Kinshasa, badala yake atatakiwa kusubiria muhula kwanza wa Felix Tshisekedi.
Kama ninavyosema kwamba mama hule utangaza jambo hata kabla halijatukia.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nilikuambia kwamba hatuwezi tukahusisha kwamba sasa Yakutumba anaenda kumgeuka Felix. No, Yakutumba hajawa muasi hata siku moja. Yakutumba amesimama kwa misimamo sahihi ya utetezi ya nchi ya mababu zake kulingana na matukio ambayo vile yalikuwa yamekuja kisiasa yalivyokuwa mabaya zaidi. Na ni kweli, tazama muda gani ambayo Yakutumba amevumilia porini akiwa tu analinda urithi wa mababu zake. Na ni kweli bila Yakutumba labda Fizi tungekuwa kama Beni. Unajua yanayotokea katika hiyo mikoa ya kaskazini huko, watu wanachinjwa, watu wanabakwa, yani matukio ambayo huwezi kuamini.
Kwani Beni nayo pia inashikiliwa na M23?
Lakini katika udongo wa Fizi tumepata ngao. Sehemu gani?
Beni, maeneo ya Beni nayo bado inashikiliwa na M23.
Kuna maeneo ambayo kwa miaka yote hii, hata kabla hiyo, hii vipindi vyote hivi ambavyo M23 imekuwepo toka mwaka 2011, vituko ambavyo M23 imefanya, tofauti ya hao tuko na hao wa ADF NALU, tuko na hao, yani ni vikundi vingi vingi tu ambavyo vinaingizwa kutoka Uganda na Rwanda vinavyosababisha mauaji mengi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa mashariki. Kwa hiyo wale wasiojua jamani, ya Red Pro Media endeleeni kuwajuza ili kwamba waendelee kujua nini kinachotokea katika nchi ile. Kuna siku nyingine huenda tutazungumzia, tuoneshe nguvu zilizopo katika ile nchi, tofauti tu watu wanaongea katika Kongo kwamba okay, ni nchi na madini mengi na rasilimali nyingi na rutuba nyingi, ndio wanayozungumzia hizo katika nchi ile.
Tujipange kwa ajili ya kupigana na Felix Tshisekedi 2028 kwa kuwa atakataa kuachia madaraka, au tujipange kwa ajili ya kukubali kutawaliwa na yeye baada ya muhula wake kuisha?
Rais Tshisekedi ameonyesha sana mara nyingi njia za kuonyesha uzalendo na baadhi ya wachambuzi wanagusia pia aina yake ya ugeugeu anayoonyesha, lakini kwa mtu kama mimi sichukulii kwamba Rais Tshisekedi anakuwa kigeugeu. Badala yake ni mjanja katika kulinda utawala wake. Hiyo ndo mimi nachukulia. Kwa hiyo kutazamia kwamba atapitiza muhula wake, huenda kwa ushawishi wa nchi yetu. Najua kuna ile hali ya ukabila kwamba okay, hii ni tawala sasa sisi Baluba, kwa hiyo Baluba tu protect nini utawala wetu. Wakienda hivyo watakuwa wako sahihi, lakini ikiwa wataulinda kwa kumpokeza mtu mwingine itakuwa ni sawa. Asipofanya vile itakuwa naye pia ameingia katika eneo tena ya machafuko, na sidhani kama ana nguvu zinazoweza kumlinda kiasi hicho katika jambo hilo.
Kwa sababu saizi mmesha kwa makini mno.
Kongo yote wako makini sasa hivi.
Sasa wabembe.
Kabila ambaye alikuwa ndo mwanajeshi alilazimisha akalazimisha, lakini mwisho maji alifika shingoni, alilazimika kutoka tu.
Kuna habari ambayo imetufikia sasa hivi, labda tumalizie kwa hii habari Kwamba kuna container zimeshikwa, sijui ni maeneo ya Zambia.
Yeah.
Tumeshaipublish hii habari kwamba wamewapata vijana wengi sana ambao walikuwa wanaenda eti kwenda kujiunga na M23 kwa ajili ya kuendeleza mapambano ambayo yanazidi kuendelea. So hizi habari zimeshikwa na wamesema kwamba wale vijana walikuwa wapo chini ya wanasapotiwa na Moise Katumbi pamoja na Joseph Kabila
Lakini ukumbuke pia haijaenea mwezi nimekupa taarifa kwamba kuna wamama wengi wanabaki wajane huku Marekani na sehemu nyingine ambazo waume zao wanaondoka ili kwenda kujiunga na M23.
kutoka hapa Marekani.
Na nimekupa taarifa hizo. Ya, wapo wanaotokea Marekani na katika nchi zingine, wanaotokea Kenya, wapo wanaotokea hata Afrika Kusini. Yaani yeyote, hasa hawa ndugu zetu wanaoongea Kinyarwanda wengi wako wanajitokeza na kwenda, na pia wanafikia mpaka kulipiwa. Wana mashirika yao ambayo wanajifanya kwamba ni shirika za kuhudumia watu, lakini si za kuhudumia watu, badala yake ni za kusupport hayo mapambano yanayotokea huko. Na ya, wajue kwamba ziko servisi za renseignement zenye ziko zinaendelea katika nchi nzima, kwa sababu huu utakuwa ndio mwisho wa mapambano haya, au Mazembe ifunge au Lupopo ifunge basi.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa muda wako mzuri sana ambao umetupatia siku ya leo. Na imani kwamba kupitia hichi kipindi watakuwa wameelewa sababu kwa nini huyu mama na watu wake wametembea utupu katika maeneo ya Baraka. Labda kama una la mwisho la kumalizia pale kwenye
Naam, kuna mengi zaidi yamepitika, lakini tutawajuza ikifikia wakati.
Okay. Asante sana mzee wangu na mchana mwema.
Muwe na siku njema huko.
Asante. Ni Mzee AMSI Wilonja ametupatia maelezo kama vile jinsi umesikia kuhusiana na tukio la wale waliotembea utupu, wametembea uchi pasina kuwa na mavazi. Na nimeangalia hizi video, I wish kwamba YouTube wangeturuhusu tuziposti, lakini I know for sure nikiziposti tutakutana na ya kukutana na saizi hatutaki tena kuingia kwenye matatizo, kwa maana YouTube tayari wameshatuingia, tumeshawahi kupata strikes, oh, strike moja ambayo tuliipata, na tupo kwenye wakati mgumu sana saizi kwenye YouTube wenyewe kutokana na hizi habari hizi ambazo tumekuwa tukishare hapa. Sometimes tunakutana na changamoto za kikazi, kwa hiyo hatutaki tena kuingia kwenye risk ya kuposti vitu ambavyo vitakuja kutuletea matatizo. Lakini I wish kwamba ndo hivyo, ungeona walikuwa na ujasiri, hawaongei kwa kusema kwamba eti bana wamefanya bahati mbaya au kwa kukosea. No, they know what they were doing. So yani walikuwa po serious sana, kiasi kwamba unaelewa kweli kwamba bana hawa watu tena walikuwa wanaongelea kwa kujiamini. Mila na desturi hizi bana, wakati mwingine usi go crazy sana kwenye vitu vya mila na desturi. I do understand yesterday niliongea kwa kuonesha kutokufurahishwa na hili swala, lakini at same time hatutakimbia mila zetu. Ehe, huwezi kukimbia kile unachokipenda sana, ndo anakuambia. Tumekuwa tukijitahidi iwezekanavyo kuwahimiza watoto wetu wapende mila na desturi zao, na hizo ndo hizo, baadhi yazo ndo hizo. Lakini pia swala la watu kutembea uchi lisikushangaze sana. Marekani hapa walikuwa wanaomba hicho kitu. Kuna masiti ambao waliomba kwamba wapewe ruksa wao wanatembea uchi kabisa, uchi uchi uchi. Na nafikiria some state nafikiria waliwakubaliaga. Walikuwa wanatembea uchi. So sio kwamba eti bana sio wasomi, wana akili timamu. Mnaona wanaomba freedom ya kutembea uchi. Lakini ni tofauti na swala la kutembea uchi kabisa bila hata hiyo ni underwear nini. Lakini Marekani umekuwa ukiwaona wakivaa chupi pamoja na nini, anatembea mtaani anakuwa ajali, kitu ambacho sisi tunakuwa tunawashangaa, lakini ndio hivyo. Je, hawana maendeleo? Ndio wanaongoza dunia. Wanaongoza dunia na wakijisikia kutembea almost nusu uchi. Yaani wakijisikia kutembea karibu na uchi, kwa sababu unapokuwa umevaa tu chupi na nini alafu unatembea, Hiyo ni kama vile tu upo uchi kabisa. Lakini ndio hivyo wanatembea. Bana, hii hapa ni Red Pro Media. Subscribe please kama hujafanya hivyo na kuomba, lakini tunaendelea kushukuru sana kwa kuendelea kutupatia nafasi ya kusikiliza. Manake unaposikiliza vitu kama hivi, tuna imani kwamba vinakuwa vinakugeuza kidogo katika mtazamo, vinakuelimisha, vinakuburudisha. Na hiyo ndio kazi yetu kubwa sana ambayo tunapenda kufanya. Naitwa Boss Elvis.